Karibu Tuzo Online.
Ni mechi nzuri kweli kweli ikichezwa kombe la shirikisho barani Afrika, wawakilishi wa Tanzania Biashara United katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa leo, yakifungwa magoli mazuri sana na pasi za magoli zile zikileta burudani kwa watu ambao walikuwa wanatazama mchezo huo. Sasa baada ya mchezo kumalizika, mchambuzi wa michezo nchini George Ambangile ameandika uchambuzi wa magoli makali yaliyofungwa hii leo, lakini pia kiwango ambacho amekionyesha Biashara United kwenye mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ikitoka kule nchini Libya, na hivyo kusubiri mchezo wa marejeano kuona kama wataweza kufuzu kwenye hatua inayofuata. Ameanza kwa kuandika maneno haya: Pride of Tanzania, Biashara United wamecheza mechi utasema siyo ya kimataifa, kwa maana hawakuwa na hofu wala kupaniki. Pasi zimewekwa chini, movement za wachezaji uwanjani, wamejituma katika kuwania mpira na wamefunga magoli mawili safi kabisa. Pongezi kwa kocha Odhiambo kwa kureact haraka pale alipoona kwenye eneo la kiungo mipira inapotea kirahisi na kufanya mabadiliko, lakini ya kuingia winga na aliyeanza winga kurudi ndani kwenye kiungo, huku Chombo Redondo akicheza juu ya double pivot, yani mfumo uliobadilika na kuwa 4-2-3-1 ambayo baadaye ikawa inabadilika kuwa 4-2-4. Lakini sababu nyingine ni kuongeza namba kubwa ya washambuliaji mbele. Imetiki. Nilichovutiwa nacho zaidi ni vitu viwili. Moja, matumizi ya kupiga pasi nyingi za mbele vertically, hasa kumtafuta Chombo alipo ambaye alikuwa muda mwingi anatafuta space nyuma ya safu ya kiungo ya Al Ahly. Mbili, kufanya uwanja kuwa mpana pale wanapokuwa na mpira. Mafie na Nkane ndiyo walikuwa na jukumu la kutanua zaidi uwanja, huku Atupele akishambulia kulia na kushoto kwa mabeki wakati. Thank you Odhiambo. Upande ambao Al Ahly wangeweza kupata faida ni ule wa kushoto kwao. Winga wao hakuwa anarudi sana nyuma kuzuia, bali alikuwa anavizia counter attack na uwezo wake wa kupiga cross ni mzuri sana. Alikosa ufanisi wa kumalizia pasi za cross zake. Shida yao kubwa vijana kutoka Libya ni pale wakipoteza mpira, wapo taratibu sana kurudi nyuma, recovering runs, na upungufu huo Biashara waliutumia kwa ufanisi mkubwa sana. Note moja, pasi safi ya Redondo Chombo Atupele, umaliziaji wa daraja la juu sana, hakuna nafasi kwa golikipa wa Al Ahly kuokoa. Mbili, matumizi ya miguu yote miwili kwa Deogratus Mafie unampa silaha kubwa sana. Tatu, Ramadhan Chombo Redondo, sawa baba. Full time Biashara United 2 Al Ahli Tripoli 0. Huo ni uchambuzi wa George Ambangile baada ya dakika 90 kumalizika, Biashara United ikiwakilisha vema Tanzania katika mchezo wa kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka nchini Libya. Tusubiri kuona mchezo wa pili. Je, mambo yatakuwaje? Biashara United atafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata? Kesho ni Azam na Pyramid saa 9 kamili mchana. Kesho kutwa ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy huko Botswana. Vilabu vya Tanzania vikiendelea kuwakilisha taifa letu kwenye michuano ya kimataifa. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa, na kama bado hujabonyeza kengele ya notification, fanya hivyo ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunakuletea.